Serikali kwa sasa tunaendelea kujenga masoko ya kimkakati, masoko ya kikanda ambayo tunajenga pembezoni mwa nchi yetu ili kukaribisha ndugu zetu walioko jirani kuja kununua. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa mkoani Kilimanjaro, nimeenda pale Horohoro, tunajenga soko kubwa sana ambalo pia wananchi wa maeneo hayo wakizalisha mazao yatawekwa hapo, wa nchi jirani wote watakuja hapo. Kwa hiyo tunawapunguzia ugumu wa kuingia mpaka huku ndani kutafuta mazao hayo, baada yake tunawawekea kwenye masoko yale. Lakini pia mwezi mmoja uliopita nilikuwa mkoani Kigoma, kule Kagunga tumejenga soko zuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu wa Burundi na Rwanda kuja kununua pale. Lakini tunajenga soko jingine kubwa sana mkoani Kagera pale Nyakanazi. Lengo letu wale wote kutoka Kongo, Rwanda watakuja pale Nyakanazi kwenye soko letu lile la zaidi ya bilioni 3.5 ili wapate bidhaa. Kwa hiyo muhimu kwetu sisi ni kuweka mkakati wa namna gani mazao yetu yaliyoboreshwa na kupata thamani kubwa ili yaweze kupata thamani kubwa kwa lengo la kumfanya mkulima aweze kupata tija kwa kazi ya kilimo anayoifanya. Kwa hiyo serikali inaendelea na maboresho haya. Waheshimiwa wabunge, kama mna mawazo mengine ya kuboresha masoko, tunawakaribisha ili serikali iweze kuimarisha upatikanaji wa mazao haya na uweze kuuza mazao haya kwa bei nzuri sana.